Namshukuru Luba ndugu zangu, maana tena tumekusanyika siku ya leo. Kama kawaida yetu tunakusanyika Jumamosi, tunakusanyika pia Jumapili, na leo ni Jumapili nyingine ambayo ni nzuri zaidi sana, ambapo Luba kupitia neno lake ameruhusu kwamba tukusanyike siku ya leo ili kupata hichi chakula cha kiroho pamoja, chakula ambacho tayari tumeshapewa na mwalimu pekee ambaye ni Zulula 100 ambaye ni mzaliwa wa pili. Ni yeye ndiye anayetupatia ukweli, ni yeye ndiye anayefanya sisi tuwe na furaha mnayoiona kila wakati, kwa sababu tulikuwa watu ambao ni wenye huzuni kila mara, lakini ukweli umerejea, tumeshajitambua sisi ni akina nani, na hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu ndugu zangu. Vitabu kama jinsi mnavyojua, Bibèl: Kalata Mbale na vitabu vingine vyote viko hapa na vinaweza vikapatikana kupitia leseditionszululasan.com, yani tovuti hiyo ambayo watu wanaweza wakapata. Ikiwa kuna wapendwa ambao hawanipati vizuri, msisite kabisa kuniambia ili tuangalie wale ambao hawasikii, tunawasubiri pamoja, tunaenda pamoja. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri ni la msingi zaidi sana kwetu, ila natumaini kwamba kila mtu ananisikia vizuri. Basi wiki mbili zilizopita, ndugu zangu, tuliongelea kuhusiana na demon za kila siku katika ndoa, yaani demon zinazofanya kwamba ndoa aidha wanandoa wapate kutengana. Hayo mafundisho tuliyaongelea wiki mbili zilizopita, maana tunajua kwamba katika wanandoa kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Kuna mengine ambayo watu wanashindwa hata kuongea, kuna mengine ambayo wengi wanashindwa hata kusimulia na watu wengine, matatizo ambayo yanajitokea aidha yanajitokeza kumrazi katika ndoa. Kwa hiyo mtaona kwamba katika ndoa kuna ukosefu wa uaminifu. Utakuta kwamba katika ndoa kuna uongo mwingi sana, kuna matusi, kuna hata kupigana. Hayo mambo yanaonekana na yanajidhihirisha katika wanandoa. Sasa kuhusiana na hicho, katika mafundisho hayo ambayo yalipita, niliongelea mwanaume, yani tulimgusia kabisa mwanaume, hayo mafundisho ambayo yamepita, yani mwanaume ambaye anayemdharau mke wake, mwanaume anayemdanganya mke wake, mwanaume anayemchukulia mke wake kama vile chombo, mwanaume anayemchukulia mke wake kama vile sijui mtumwa wake, tunaweza tukasema. Haya ndio mambo ambayo tuliangalia, ni huyu mwanaume wa namna hiyo yuko namna gani na ni nini hasa kinachosababisha kwamba huyu mwanaume awe na tabia kama hiyo. Tulienda kuona mambo kadhaa ambayo yanasababisha mwanaume apate kuwa katika hiyo hali. Kwa nini nilisema haya mambo yote yalitokea? Kwa nini matatizo yapo katika ndoa? Na kwa upande wa mwanaume nikasema kwamba ndoa ina vitu vitatu ambavyo vinatakiwa kuwepo ndani ya ndoa, aidha kuwepo katika wanandoa. Nikasema kwamba kitu cha kwanza ni mazungumzo, kitu cha pili ni ushirikiano, na kitu cha tatu ni heshima. Yaani kitu kimoja kati ya haya matatu kikikosa, yani hiyo ndoa tayari imeshaingia katika misukosuko na mwishowe itavunjika au itaharibika. Yaani hakutakuwa maelewano, ingawa wengine labda watasema kwamba wataendelea hivyo, lakini haitakuwa kwamba wako katika amani. Utakuta mmoja analala kwenye chumba kingine, mwingine yuko huko, au wengine wanalala mzungu wa nne kama jinsi wanavyosema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo huwa yanatokea zaidi sana ikiwa katika ndoa hakuna mazungumzo, hakuna ushirikiano na hakuna heshima. Na tukasema kwamba heshima, huwezi ukasema kwamba mke wako unampenda lakini haumuheshimu. Aidha huwezi ukasema kwamba unamheshimu mke wako lakini haumpendi. Na kila jambo lazima ni mazungumzo, kwa sababu hapo mwanzo kama jinsi wanavyosema hata ndani ya Biblia za kisasa palikuwapo ni neno, yani mazungumzo, kuongea. Ikiwa kuna jambo ambalo haliendi vizuri katika familia, katika ndoa, mnafanya mazungumzo. Haijalishi ni hali gani ambayo inajitokeza, haijalishi ni tukio gani ambalo lipo kati yenu nyinyi ndani ya ndoa yenu, mazungumzo. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi na ambacho tunakazia zaidi sana, wapendwa, mazungumzo.
Sasa leo ni nafasi sasa ya mwanamke. Sasa tutaongelea sasa mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye anaenda zidi ya mme wake, mwanamke ambaye anaenda zidi ya mme wake. Ili kuongelea mwanamke ambaye sasa yeye yuko tofauti kabisa na mme wake, kwanza kuna alama kadhaa ambazo tutaona kwa huyu mwanamke. Alama ya kwanza hapa tunaongelea mwanamke ambaye ana mamlaka, yani mamlaka ya mke kwa mumewe, yani mwanamke ambaye ana mamlaka juu ya mme wake. Hiyo ni alama ya kwanza. Na kwa nini ni alama ya kwanza? Ni kwa sababu katika ndoa kumekwisha tayari kumeshaingia aina fulani za demon ambazo wanaita mapepo, za mapepo wabaya, lakini sisi tunaita demon kwa sababu unaposema demon inajulikana. Unaposema pepo za mapepo haijamaanisha kwamba ni mbaya za ni nzuri, kwa sababu kuna pepo ambazo wanasema so ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mungu anafanya roho zake aiza malaika wake kuwa pepo. Kwa hiyo unaposema pepo lazima labda umalizie tena mbaya juu inajulikana anaongelea kuhusiana na demon. Lakini sisi tunaongea moja kwa moja directly demon, tayari mtu amejua tunaongelea kitu gani. Na tukasema kwamba katika ndoa kuna mambo kadhaa ambayo yanatendeka. Kuna aina fulani za demon ambazo zinaingia katika wanandoa na ambazo zinapenda kuharibu ndoa. Demon za kwanza zinaitwa bebandambo dima mudima bobe, yani satyrs, yani ni demons zenye umbo la mbuzi. Sikilizeni kwa makini. Hizo ni baadhi ya demons ambazo zinaingia katika familia katika lengo la kuharibu ndoa. Na kuna aina nyingine ya pili ambayo inaitwa menguma madiba. Menguma madiba ndio hizo nguva za majini ambazo wanaita mami wata sijui nini. Hizo ni aina zingine ambazo zimo ambazo zinaingia katika ndoa ili kuharibu ndoa kweli kweli. Hazipendi mke na mme kuwa katika furaha. Yaani kunapokuwa muungano kati ya mme na mke, wao hawapendi. Lazima wanapenda kuingia ndani ili kuwachanisha. Hizo ni kazi ambazo wanazifanya kila wakati. Ndio maana sasa ikiwa hizo demon zimeshaingia katika wanandoa, alama ya kwanza, na ikiwa zimeenda kwa mke, hapa hatuongelee tena mme, tunaongelea sasa ikiwa zinapitia kwa mwanamke, hali gani ambayo mtaiona sasa kwa huyu mwanamke aliye ndani ya ndoa? Alama ya kwanza ni mamlaka. Yaani mke anakuwa na mamlaka, anapenda kuwa na mamlaka juu ya mme wake. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha demonolojia, ndio hiki kitabu ambacho kinasumbua ulimwengu, tukasema ulimwengu wa kichawi hawapendi hichi kitabu. Shetani mudima bobe hapendi, malaika walioanguka hawapendi, demons hazipendi, wafuasi wote wale wa haya mambo ya kichawi hawapendi hiki kitabu kwa sababu kinatoa siri ya mambo yote ambayo wanayoyafanya. Kwa hiyo ndio maana hawakipendi, lakini wapende wasipende, watapenda tu, kwa sababu ukweli lazima upite. Ndio maana tunaingia katika demonolojia ya kitabu hicho, sura yake ya kwanza mstari wa 241 hadi 242. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 241 hadi 242. Tuwe makini na yes. Asante. Inasema hivi, sikilizeni kwa makini. Wakati bebandambodima mudima bobe satyrs, yani demon zenye umbo la mbuzi, na mengu mamadiba, yaani nguva za majini, zinapokuwa ndani ya wanandoa na kupitia kwa mwanamke huyu, ndio nani mwanamke anakuwa mwenye mamlaka. Kwa hiyo hapa wanawafunulia kama jinsi nilivyoanza kutanguliza kwamba wakati demon zenye umbo la mbuzi na nguva za majini ambazo wanaita sijui mami wata kulingana na gisi watu wanavyoita katika kila nchi, zinapokuwa ndani ya wanandoa na ikiwa zinampitia kabisa mwanamke, kitu cha kwanza, aidha alama ya kwanza ambayo itakayoonekana kwa mwanamke ni kwamba atapenda kuwa na mamlaka juu ya mme wake.
Hiyo ni alama ya kwanza. Tunaenda polepole na msikilize kwa makini kaka zangu na dada zangu. Sasa tutaenda kuangalia ni namna gani mamlaka hayo huyo mwanamke anavyoyatumia na kile kinachotendeka katika ndoa wakati huo, ikiwa ni mwanamke ambaye ameingiliwa na hizo aina za demons. Tunaendelea kusoma ambapo inasema anataka kusimamia na kudhibiti kila kitu. Kuna mkato. Tunaingia sasa ndani ya mkato, wapendwa, ili tuende kuonyesha ni nini hasa zaidi sana wanapenda kutuambia. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na mamlaka anapenda kufanya kitu gani? Anapenda kusimamia kila kitu ndani ya nyumba. Anapenda kudhibiti kila kitu ndani ya nyumba. Yaani ni yeye ambaye anataka kuwa na neno la mwisho. Mme awezi akatoa maoni yake, aweza kusema kwamba mimi nafikiria hivi. Yaani ni yeye mke ambaye anataka kila kitu. Yaani yeye ndio ana neno la mwisho. Yeye anapenda kusimamia fedha. Ikiwa wana watoto, ni yeye ndio atapenda watoto wale nini, wavae nini. Yaani mume yuko pale tu kuleta pesa ndani ya nyumba. Ikiwa mume anafanya kazi, atapenda kufanya nini? Kusimamia na kuchunguza mshahara wake. Yaani mume anapokea, analeta kwa mke, mke ndio anachunguza, tutafanya hiki, tutafanya kile. Hizi ni alama kadhaa ambazo mnaweza mkaona katika ndoa, ikiwa hizo demons tayari zimeshaingia katika ndoa hiyo. Na hata aishia hapo, huyo mwanamke ataanza kufanya nini? Yeye ataanza kuchunguza sasa kutoka na kuingia kwa mme wake. Yeye unatoka unaenda wapi? Haijakuwa vibaya kumwambia mke wako kwamba natoka naenda sehemu fulani, lakini lengo lake sio hilo. Atachunguza, atamwambia unaenda wapi? Naenda fasi fulani. Aha, yeye anapenda utaenda kufanya nini? Utachukua muda gani? Hata mwenyewe atamwambia kwamba napenda urejee hapa saa fulani, napenda urejee hapa nyumbani na saa fulani, uwe tayari umeshakuwa hapa nyumbani. Sasa ikitokea kwamba mme anarudi nyuma kidogo, hasira ya huyo mwanamke inapanda moja kwa moja, hasira inapanda. Hata katika tendo la ndoa ni yeye mwanamke atakayeamua ni lini watafanya tendo la ndoa. Hizi ni alama kadhaa ambazo zimo, ambazo zinapatikana katika ndoa, ikiwa hizo demon tayari zimeingia kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo kikamilifu anachunguza kila kitu kuhusiana na mume wake, anachunguza kila kitu. Atachunguza pia hata marafiki wa mme wake. Anaangalia, sitaki wewe uwe na urafiki na yule, sitaki uwe na urafiki na yule, napenda uwe na urafiki na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo mme wake lazima akubali kile ambacho mke amemwambia, na asipokubali matatizo yanaingia, vurugu. Yaani ni kitu ambacho kipo. Kwa nini tuko katika alama, aidha tuseme ishara ya kwanza ambayo inahusu kufanya nini? Kupenda kuchukua nini? Mamlaka juu ya mme wake. Kwa hiyo haya ni mambo tutaenda kugusa mambo kadhaa ambayo yanatokea zaidi sana. Sasa kwa hiyo huyu mwanamke atapenda kila wakati kumtawala mme wake. Yeye ndiye atakayependa kuwa na neno la mwisho, kama gisi nilivyoanza kutangulia kusema. Mme yeye hana chochote ambacho anaweza akamalizia kuongea kwamba naye anachukua kwamba yes, mme wangu ameongea. Yeye ndiye aliye na neno la mwisho kabisa kuongea kwa mme wake. Ikiwa sio hivyo, mjadala hauwezi ukamalizika, ataendelea. Kwa hiyo mme hatakiwi kumwambia kitu chochote. Atapandisha sauti, atamfokea mme wake ili kupenda kumtawala mme wake. Mme hatakiwi kuwa na siri yoyote kwa mke wake. Yaani ikiwa mme ana miradi kadhaa, mke atapenda kujua kila kitu. Sio vibaya, ni vizuri, lakini tatizo ni kwamba yeye siri zake hawezi akampatia mme. Siri zake anajichungia yeye mwenyewe, lakini anataka kujua za mme, anafanya nini, anapangilia nini, lakini yeye siri zake Hatamwambia mme wake kwamba hey, mawazo yangu ni haya kuhusiana na hili na lile. Hayo ni mambo ambayo yanatendeka. Kwa hiyo ataanza kumpokea mme. Hichi ndio kitu ambacho kinatendeka, na kila mradi ambao utafanyika lazima yeye aweke kwanza mkono wa kwanza kwenye hicho ambacho kitatendeka. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwanza ya mamlaka ambayo mwanamke anadhihirisha ikiwa tayari hizo aina za demon zimeshaingia katika ndoa yao inayopitia kwa mwanamke. Hiyo ndio hali ambayo mwanamke anaanza kuwa nayo ndani ya nyumba. Hiyo ni ishara ya kwanza. Na wanapokuwa katika mazungumzo na mume wake, mwanaume aweze akamalizia, nenda au juu kuongea, angalia unaongeongea kama vile mtoto, mawazo yako hayana hata mantiki. Yani ataonyesha kwamba mme yani hajui chochote, yani mme hana lolote, yani mme hafai hata kidogo. Hayo ni mambo ambayo atazirisha kwa mme wake bila kuficha. Sasa kuna jambo fulani ambalo litatendeka kwa mme, kuna jambo fulani ambalo litatokea kwa mme kuhusiana na hiyo hali ambayo imejizirisha ndani ya ndoa yao. Wanapokuwa katika tendo, ni mke ndiye atakayefanya nini, atakayeamua kwamba okay, tunatakiwa sasa tuende kwenye style hii nini. Anamwambia haraka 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 haraka, mbona unalala? Yani yeye anapenda kuchukua mamlaka yote, yani mme yuko pale kama vile ni wanaweza kusema namna, yani ameshakuwa ni mtumwa, hana sauti yoyote ile ambayo anaweza kaitoa zaidi kwa mme wake, kwa mke wake kumrasi. Sasa kwa hiyo hapa tunaona ni utawala ambao upo. Yeye anapenda kuwa na mamlaka, hapana utawala, zaidi sana mamlaka. Kwanza anatafuta ni mamlaka, ndiyo anayotafuta kwa mme, na wakati anapotafuta mamlaka anamwangalia vizuri, anamwangalia vema mme wake jinsi alivyo. Anapoongea hiki anaangalia reaction, yani atajibu namna gani, atajisi namna gani, kwa sababu kile anachokitafuta ni mamlaka. Sasa hayo mamlaka ni namna gani? Hayo mamlaka ni kwa sababu zile demons ambazo zimekuja zimepitia kwake yeye mwanamke ndizo zinazopenda kumgandamiza, ndizo zinazopenda kumkanyaga mwanaume ikiwa mjui. Yani ni hizo demon zilizo na lengo la kumgandamiza mwanaume, lakini kwa sababu demon hazina tena miili ya kimwili haziwezi. Kwa hiyo zitapitia ndani ya huyu mwanamke ili wao watakachomvuvia huyu mwanamke akifanye kwa mme wake. Mke atakuwa na ufahamu kwamba yes, hapa na nina mamlaka kabisa juu ya mume. Hilo atalijua vizuri, na atakapolijua hapo sasa ndipo kutakuja mlango mwingine wa pili ambao ataenda kufungua, ambao tutafuatilia hapa baadaye. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Munanusadi. Munanusadi ndani ya Bibèl: Kalata Mbale, anaitwa Judith, mwanamke ambaye anasema kwenye kitabu cha Judith, yani Munanusadi sura ya 3 mstari wa 4 inasema hivi: Mengu mamadiba, yani nguva za majini, zilitaka kudhibiti kila kitu katika eneo hilo ili kuangamiza vijana kupitia magonjwa, kuua watoto wachanga, watoto kuchukuliwa na kudumishwa chini ya utawala na kuwateka nyara wasichana wadogo. Maana yake ni kitu gani? Hapa wanawaambia kwamba katika kitabu cha Munanusadi ambaye ni Judith, nguva za majini mami wata zilitaka kudhibiti na kuchunguza kila kitu katika eneo hilo ambapo alikuwa akiishi Judith Munanusadi. Kwa hiyo tulisoma hili ili kupenda kuonyesha alama iliyopo kuhusiana na hizo demon. Wao wanapenda kuchukua mamlaka. Yaani hizo demon ambazo ni nguva za majini zinapoingia katika wanandoa zitapenda kumtawala na kumkanyaga mwanaume ili mme awe kama vile mtumwa, awe mtu ambaye hana lolote katika jamii. Hata yeye mwenyewe anajikosea, anaona kwamba ana thamani tena. Hizo ni aina za demons ambazo zinaingia ndani ya wanandoa ili kumkandamiza, ikiwa zinapitia mwanamke, ili kumdhibiti na kumkanyaga kabisa mwanaume. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, mwanamke huyu anataka kusimamia kila kitu ndani ya nyumba Rangi ya ukuta, samani, watoto, fedha, safari, hata miradi. Ni kusema mfano, wanandoa kwa mfano labda walikuwa katika nyumba fulani, wanahama. Wanapopenda kuhama lazima wana nyumba nyingine ambayo ni mpya. Wenda watapaka rangi kulingana na nyumba, wanaweza kupaka rangi, wanaweza wakaweka viti, sijui kochi za sofa, jinsi watu wanavyoita. Yaani ni mwanamke ndiye atapenda ni rangi gani ambayo itawekwa kwenye ukuta, ni viti vya aina gani ambavyo vitawekwa ndani, sijui TV itawekwa sehemu gani, hili litawekwa wapi. Ni yeye ndiye anayepanga ni nini ambacho kitatendeka ndani ya nyumba yao. Mme hana chochote cha kutoa kama vile mawazo, na hata kama atatoa mawazo, mke hatasikiliza hata kidogo, kwa sababu anapenda kuwa na mamlaka na ameshaanza kidogo kidogo kuyapata hayo mamlaka kutoka kwa mme wake. Ili mulielewe vizuri, mme hana la kuongea, mme hana la kuongea. Ndio maana hiyo hali inapoingia hivi ndani ya ndoa, mtamwona huyo mwanamke, yani ni mwanamke ambaye ana hasira kila kukicha. Yani akiamka ni kama vile amenuna, kupigwa hakupigwa, lakini hana furaha, hana amani. Yani ni hali ambayo itajidhihirisha kwake, yani ni mtu ambaye ana hasira kila wakati. Lakini anapokuwa mbele za marafiki zake ataongea, atacheka, atafurahi, lakini anaporejea ndani ya nyumba yake anakuwa kama vile ni tuseme simba wa kike ambaye ameingia, ambapo mume anapoona hivyo ni uoga ambao unampata moja kwa moja, kwa sababu tayari mwanamke ameshakuwa na mamlaka, anaanza kumtawala mume wake. Ili ni jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Haya ni mambo ambayo yanatokea na ndivyo yalivyo katika baadhi ya wanandoa. Haya mambo yanatendeka, na haya ambayo tunaongea hapa, ingawa kuna hali fulani ambazo haziwezi zikajidhihirisha ndani ya ndoa zenu, lakini kuna moja ambayo utaiona katika haya mambo yote ambayo tunaongelea. Kwa hiyo ndio vizuri unaposikiliza na muangalie, ili kufunga hiyo milango haraka, ili kwamba isiendelee na isisababishe kwamba ndoa ipate kuvunjika. Hizi ni alama kadhaa ambazo mtaenda kuziona. Hichi ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja mwanaume atahisi mamlaka ya mke wake. Mwanaume ataingiwa sasa na woga. Sasa anapoingiwa na woga ndani mwake huyo mwanaume, ni mlango mwingine mpana ambao ameenda kuufungua. Hivyo tayari kweli kweli mwanamke anachukua mamlaka, anachukua mamlaka juu yake. Na hayo mamlaka ambayo anachukua sio tu labda kimwili, no, ni mamlaka ambayo anachukua ni kiroho, anakuchukua, yani ana mamlaka juu yako kiroho, kiakili, hata kimaadili. Anachukua mamlaka dhidi yako wewe mwanaume. Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa. Ndio maana hizi demon za hizi bebandambo dima mudima bobe ambazo ni demon zenye umbo la mbuzi na nguva za majini zinamshawishi huyu mwanamke, zinamshawishi huyu mwanamke katika lengo la kumgandamiza nani huyu mwanaume. Zitapitia mwanamke ili kumkanyaga mwanaume kimafumbo, maana zitaonekana, zitatumia aina zao za kichawi ili kumkandamiza huyo mwanaume. Kama jinsi nilivyosema hata katika tendo, ni yeye mwanamke ndiye atakayechukua mamlaka na kumwambia mume wake, kama jinsi nilivyosema, hey, fanya haraka, hey, toa sasa, oh, nimechoka, nenda kule. Yaani mwanaume anakuwa kama vile ni mtumwa katika kila kitu. Mwanaume woga unapoingia sasa, huyu mwanaume hatakuwa huru tena kuongea chochote. Inaweza ikatokea kwamba mme amemkaribisha mama yake nyumbani, aidha watu wa familia yake wako nyumbani kwake, mke labda ametoka kidogo, mme anaongea, anaweza kuwa na mama yake, anaongea na dada zake, anaweza na kaka zake wengine, wanaongea. Mke anapoingia tu ndani ya nyumba, mme huyo midomo inafungwa, awezi akaongea tena.
Hizo ni alama zingine ambazo zima mme hawezi akaongea tena kwa sababu mke ameingia. Na hicho kitu wazazi wanaweza wakakiona, wanaweza wakaona kwamba mtoto wetu mbona hii hali si hali nzuri. Labda wanaweza kuna wazazi wengine ambao hawawezi wakapendelea watoto wao wavamiwe hadi kwa namna hiyo. Nasema hey, sasa wewe unajiona kuwa nani? Kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye tayari amepagawa na hizo demon. Atasimamisha sauti na kuanza kumtusi hata mama yake mkwe, aza sijui wifi zake nini. Hey, na wewe mwanamke unatafuta nini? Nenda kwako, hayo mambo mengine. Sasa ikiwa yeye ni mume wangu, ni mume wako. Ikiwa wewe unaona unapenda basi uolewe naye. Mambo kama anaweza kaongea mambo mengi ambayo yatamuumiza zaidi, sasa yataumiza wanafamilia. Unaona, hicho ni kitu ambacho kinaweza ikatokea. Huyu ni mwanamke ambaye anatafuta zaidi sana hayo mamlaka juu ya mume wake. Sasa baada ya mwanamke tayari amedhibiti, ameona kwamba kweli kweli mamlaka yamekuwa, ameshakuwa kabisa na mamlaka juu ya mume wake. Akiongea hiki mume hakuna kufoka, mume yani ametulia, amesarenda kabisa, yani hana chochote cha kupinga. Ndipo sasa kunafunguka mlango wa pili, mwanamke anafungua mlango mwingine wa pili sasa, na hii ndio ishara ya pili. Baada ya mamlaka inakuja dharau. Sasa dharau ndio dalili ya pili, aidha ishara ya pili, dharau. Sasa maana yake sasa mwanamke ataanza kumdharau mume wake. Sasa ataanza kudharau muonekano wake, angalia kisura chake, angalia gisi kilivyo, au kwa sasa angalia wenzako, unaona gisi walivyo wanapopita, angalia, lakini uko hivyo hivyo. Yani anaanza kumdharau mume wake. Hata namna yake ya kula chakula, hii unakula kula kama vile nguruwe za nini, yani kila kitu anachokifanya yani afurahii tena. Kutembea kwake anapokuwa hata njiani, yani kwake yeye hapendi. Yeye angalia jinsi unavyotembea huko, bugu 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 bugu, hautulii. Yani kila kitu ambacho mume anakifanya mke anapenda kukosoa, yani anadharau kwa kile anachokifanya. Hiyo ni hali ambayo itajidhihirisha zaidi sana. Hata mume akiongea maneno fulani, hata wewe maneno yao wewe hauna hata mambo ya busara, angalia wewe unaongea mambo ambayo ni kama vile ya kitoto, yani mume awezi akaongea kitu ambacho kwake yeye ataona kwamba labda kina umuhimu. Yani atadharau kila kitu. Au unaongea ongea bila hata kufikiria mambo kama hayo. Hata anapovaa anavaa mavazi anasema angalia kama unatoka shambani sasa namna. Yani kila kitu ambacho mume anakifanya kwake yeye itakuwa ni dharau na kuona kwamba hayuko sawa. Hayo ni mambo ambayo tunayaona. Ndio maana tunaenda ndani ya kitabu cha Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 243. Inasema anaanza kutokufurahisha, kukasirika na dharau. Ndio inathibitisha haya ambayo tumeongea. Kwa hiyo mke atakuwa mwenye hasira kila wakati. Atakuwa mwenye hasira kila wakati yo. Yaani yeye akimwona tu mume wake, yani anadhihirisha tu ni hasira, hakuna amani. Yaani kama vile wameshakuwa ni maadui ambao wako ndani ya nyumba. Kwake yeye hapendi. Lakini mtajiuliza sasa ikiwa ameona ni hivyo, si waachane basi? Ataachana namna gani? Kwa sababu unajua kuna maslahi labda yako hapo, mume labda anafanya kazi, analeta chakula, lakini hayo yote yeye hataona. Na kweli kwake yeye ataona kwamba huyu mwanaume ni muhimu kwa sababu analeta pesa, anatumika, anafanya kazi. Unaona? Lakini hawezi akamwacha. Sasa mume naye pia kwa sababu ya woga na nini, anaona sasa mume naye asiondoke, asitoke kwa nini? Naye pia anaona labda nikikosa huyu sijui itakuwa namna gani, kwa sababu tayari ameshatawaliwa, hana nguvu zingine, yani hana mawazo mengine ambayo yani anakuwa kama vile mtoto mdogo ambaye anatakiwa kupewa hifadhi na mama. Ndivyo mwanaume anavyoanza kuonekana ndani ya ndoa. Kwa hiyo mwanaume anaweza akapenda akaongea kitu fulani, anapenda kwa hey, kaa kimya, funga. Anaweza akafanya anamfyonza Unaona, yani mume anatulia, yuko kimya, ana chochote kile ambacho anaweza akaendelea kufanya. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo itaendelea katika hiyo ndoa. Kwa hiyo mke anakuwa mkali sana kwa mume wake, anakuwa mkali kweli kweli kwa mume wake, mara kwa sababu tayari tumeshapita kwenye alama ya kwanza, ameshamtawala, si ndio? Yani ameshakuwa na mamlaka juu yake, kumrazi, ameshakuwa na mamlaka juu yake, dharau imeingia. Haya, leo sasa utalala sebuleni, au utalala kwenye kochi, aidha utalala kwenye chumba kingine, au utalala. Mwanaume yeye hana chochote cha kuongea, anaenda kulala sebuleni kule, na ni yeye ndio ataamua kwamba ni lini ambaye atarejea chumbani. Haya mambo ninayoyaongea, ikiwa hayapo katika ndoa yako, usifikiri hata siku moja kwamba hayawezi kuwepo. Yapo, ingawa labda yote hayajatimia, yako katika huu mwenendo. Chunguza vizuri sana hizi alama ambazo naongea, ukiziona ndani ya ndoa yako, na kabla hazijatimia zote ambazo hizi alama, ni vema fanyeni mazungumzo haraka ili muweke kila kitu pa nafasi yake. Haya mambo yapo, haya mambo yapo ndani ya ndoa. Kwa hiyo mke anakuwa mkali, yani simba wa kike. Mume hana chochote ambacho anaweza akaongea. Hiyo ndio dharau ambayo imeingia, kwa sababu ni mlango wa pili ambao mke ameufungua. Kwa hiyo mume ataendelea kuhisi woga, na mwanamke naye anapofanya mambo kama haya, anajua, anaufahamu kwamba amemdhibiti mume wake, anaufahamu kwamba ana mamlaka juu ya mume wake, anajua kwamba anadharau mume wake. Mke anaufahamu huu, sio kwamba labda ni siri, anajua kwamba haya mambo yote anayadhihirisha kwa mume wake. Kwa hiyo tayari ikiwa ameshakuwa na ufahamu kwamba yuko juu, yani ana mamlaka juu ya mume wake, anamdharau mume wake, mume hana chochote cha kufanya. Kitu kimoja tu ambacho huyo mwanamke atafurahia kwa mume ni kipindi tu ambapo mume ameleta pesa. Hapo kila kitu kinaenda vizuri. Lakini mambo mengine yote ambayo anaweza akaleta, aweza kuongea, kwake hayapiti. Kwake hayapiti. Ikitokea kwamba labda mume amesahau kitu fulani, mfano, ataanza kumcheka hata mbele za rafiki zake, anamcheka mume wake. Na inaweza ikatokea kuna marafiki wengine ambao labda wana maadili kidogo, wanaweza kumwambia rafiki, sio namna hiyo ndio unatakiwa kuongea na mume wako. Tukasema hapana, huyu yuko hivi tu, lazima uongee hivi tu. Hawezi akaelewa, yani lazima ufanye hivi. Anaendelea kujitetea hivi hata mbele za marafiki zake, kuonyesha kwamba yeye kweli kweli ana heshima, yani anadharau mume wake. Lakini tena ikitokea kwamba hapo katika mazungumzo, mume anapopenda kuongea, hey, funga kinywa, oh, bla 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 bla, anaongea hivi. Tena mume anapokaa kimya anasema hey, niko naongea, hupendi kunijibu. Sasa mume anashindwa kuelewa ni wapi ambapo ataendelea. Au unaongea unashusha kichwa chini, kwa nini uniangalie huko? Yaani kila kitu ambacho mume atakifanya yeye kwake hakitaleta umuhimu wowote. Yaani atajihisi, yaani mume atachanganyikiwa, atakuwa ni wapi ndipo anapoelekea. Woga unamshika mwanaume, woga unamwingia kweli kweli. Mwanamke anaweza kuwa labda sebuleni anatulia, anajipaka rangi sijui labda kwenye kucha, anajipaka yuko pale, aidha labda anaangalia TV, anamwita mume wake, hey, nipikie chakula. Mume anaenda kupika chakula. Wakati labda wanaweza kuwa hata na watoto pia ndani ya nyumba, lakini hata mtuma watoto, hata tuma watoto, ni mume ndiye atakayetumwa aende kuandaa chakula. Hey, niletee maji ya kunywa. Mume anaenda kuchukua maji, anakuja kumpatia mke wake. Mnaona hiyo hali ndugu zangu? Ndio mnaita na Tanzania wanaita nini? Mnajua majina ambayo watu wanapewa namna hii. Haya mambo yapo, msione labda ni mambo ambayo mnaona kwenye filamu. No, yapo ndani ya nyumba na ni hatari sana, ni hatari tena hatari sana, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu. Ni bwata. Ndivyo alivyo. Haya mambo yapo. Kwa hiyo mwanaume anakuwa kama vile mtoto, yani anatakiwa kuwa na ulinzi wa mama. Mume amekuwa ni mtoto, hawezi akaongea chochote. Yaani ni mke ndiye anayetawala, ndiye aliye na neno la mwisho la kuongea. Kitu hiki ni kibaya zaidi sana, kwa sababu mwanamke namna hiyo, anadharau haki ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu mwanaume ndiye kichwa cha nyumba, mwanaume ndiye baba wa familia. Mwanaume anatakiwa kuheshimiwa kwanza, kwa sababu yeye ana haki ya mzaliwa wa kwanza kupitia baba yetu wa kwanza ambaye ni moto, yule mtu wa kwanza. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kumheshimu mume wake, na haijamaanisha kwamba mume naye hata mheshimu mke, hapana. Heshima zote kwa wote wawili. Ili jambo linatakiwa kueleweka vizuri. Ndio maana katika kitabu cha Timotheo ambaye wanaita Ayubu ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake ya 17 mstari wa 6 inasema, tazama nimekuwa kicheko cha demon, kwa sababu utu wangu ni kitu cha kudharauliwa, sawa na kile ambacho mtu hutemea mate usoni. Ndivyo huyu mwanaume atajihisi katika ndoa yake. Yaani ataona kwamba dharau kweli imepitiliza mipaka. Anajihisi kwamba hana thamani tena hata mbele ya jamii, mbele ya mke wake hawezi akaongea kitu ambacho atakisikia, ambacho atakielewa vizuri, kwake hakipiti. Mwanaume anapotoka labda ataenda kuangalia wazazi wake, kuna muda kamili ambao mke amempangia, hey, hapa saa fulani uwe tayari umesharejea hapa. Unaona hicho kitu, amepangiwa muda. Na kuna wakati ambapo mwanamke hapendi hata mme awe anaongea kila mara na familia yake. Wewe unaongeongea naye kwa nini? Kuna nini? Yaani kila kitu anapenda kuchunguza na hapendi kiendelee kwa namna hii. Hiyo ni hali ambayo inaonyesha kwelikweli dharau, na mwanamke amekuwa amemtawala, yani ana mamlaka tuseme, kwa sababu ni kipengele cha kwanza, mamlaka juu ya mme. Dharau inajidhihirisha. Atamwambia utarudi saa hizi, ukimaliza kazi muda fulani, najua tayari hapa muda fulani uwe tayari umeshakuwa nyumbani, na unapofika upike chakula tule. Haya mambo yapo. Yaani mwanaume ana cha kufanya. Mwanaume amekuwa mtumwa sasa, tayari ameshakuwa mtumwa. Katika mazungumzo na mume wake ataongea kwa sauti kubwa sana, atafokea mme, hata mme anashindwa ni nini cha kufanya. Yaani mme ametawaliwa, yani tuseme mamlaka mwanamke yani ameshakuwa na mamlaka juu ya mme wake. Mwanaume hana chochote cha kuongea. Sasa mwanaume labda anaweza akajisemeza ndani yake na kusema kwamba kweli anatamani, sio kwamba hana maneno ambayo anaweza akajibu mke wake, anayo, lakini anaogopa, maana anafikiri labda nikiongea haya, nikimjibu namna hii, labda anaweza akaondoka. Mnaona hicho kitu? Au labda na akiondoka, labda haitakuwa vizuri kwa hali yake yeye mwenyewe. Hayo mambo yanaingia ndani ya mtu, kwa sababu mwanamke katika kipindi hicho anakuwa kila kitu kwake. Mwanamke anakuwa kila kitu kwake. Sasa tayari tunaona kwamba mwanaume huyu ameisha kuwa kama vile mtoto, si ndio? Amesha kuwa kama vile mtoto kwa mke wake, yaani ambaye ana haja ya mama. Anapoteza thamani yake kama mwanaume. Mwanaume hana tena thamani yake kama vile mwanaume. Na hapa sasa ndipo mtaona kwamba yani kiishara kabisa, yani ni mwanamke ndiye ameshakuwa mwanaume na mwanaume sasa ndiye ameshakuwa mwanamke kiishara. Katika lugha ya Afrika kwetu huko wanasema yani mwanamke anavaa suruali. Ndivyo ilivyo. Hii ndio hali ambayo ipo na hii ndio hali ambayo inajidhihirisha. Ndio maana tunarudia kwenye kitabu cha Timotheo ambaye ni Ayubu ndani ya Biblia za kisasa, sura yake ya 19 mstari wa 17 inasema, nimedharauliwa hata na demon, nikisimama napokea matukano yao. Mme anapokuwa anatembea hivi nilivyosema, mke anaweza hata akamcheka, Anacheka namna mwendo wake ulivyo. Na kadiri anavyomtusi na kumdharau, yeye mwanamke anafurahia. Yani kwake ni kitu fulani ambacho ni furaha ambayo inaingia. Yes, na muwezi. Yes. Anapofanya hivyo yeye kwake ni furaha ambayo inaingia, kwa sababu nyuma kuna zile demon ambazo tumeanza kuzionyesha ambazo zinamshawishi afanye hivyo, na ndizo zinampatia hiyo hisia kusema yes, hapo unafanya vizuri. Kitabu cha Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 244 hadi 245. Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 244 hadi 245 inasema, mbele ya mumewe mke mara kwa mara hudhihirisha hisia mbaya katika kudhihirisha uchokozi. Hata tulie hapo hapo, ataanza sasa kutafuta ugomvi na mme wake, kwa sababu mamlaka yake ambayo tayari ameshakuwa na mamlaka, anapenda sasa afanye nini? Yani yale mamlaka yapate kukamilika sasa. Sikilizeni kwa makini. Yani anapenda kumtawala mme wake kihalali sasa, yani anapenda hata kimwili sasa amtawale, kwa sababu ilikuwa katika maneno, lakini hivi sasa anarejea, anaenda sasa kwa mwili sasa hadi amdhibiti kwenye mwili pia. Sikilizeni kwa makini, maana ikitokea kwamba mme wake hakubaliani naye kwa kitu fulani, hasira ya mwanamke inapanda, atakuja mbele ya mume wake, ataongea kwa sauti ambayo ni kali. Sasa uwepo ule wa mwanamke mbele ya mume ni kama vile kuna aura ambayo iko mbele yake ambayo ni ya mbaya zaidi sana. Mme moja kwa moja uoga unaingia, kwa sababu mke amesimama pale anafoka, mme yuko pale. Yani kuna aina fulani ya uoga ambayo inamwingia mwanaume moja kwa moja. Kwa hiyo tayari mwanaume anajihisi kwamba ameshinikizwa kweli kweli, yuko katika shinikizo kweli kweli. Na mke anapoona kwamba yes, mme ameingiwa na uoga moja kwa moja, hapo tayari mme amefungua mlango mwingine ambao yeye hawezi akaufahamu ni mlango wa namna gani. Na akifungua huo mlango huo wa woga mbele ya mke, hai, mwanamke anasimamisha mkono, anampatia kofi. Mke anaendelea kufoka hapo, ameanza kumtawala sasa kimwili pia, kwa sababu woga umeshaingia, mwanaume hana chochote, hadi anaona hivyo mke anasema yes, huyu nimempata. Anafoka, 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 mwanaume ana kimya, mume ana hawezi akalia, maana labda ni mwanaume nini, atatulia pale kama vile ni mtoto, sijui tukasema namna gani, yuko pale. Kaka yangu ambaye unanisikia, ikiwa uko katika hali hii, ikiwa uko katika hali hii, ondoka haraka katika hiyo ndoa. Ondoka, usiangalie nyuma, usitafakari, ondoka, usitafakari mara ya pili. Usiseme ndani ya moyo wako, waweza ndani ya roho yako kwamba atabadilika. No, ni asili yake, hawezi akabadilika. Ondoka, kimbia haraka sana. Ikiwa upo katika hali hii, ondoka haraka sana, kimbia hiyo ndoa. Inaweza ikatokea mume na mke wako sehemu fulani, labda inaweza kwenye duka, watu ni wengi, kwa sababu mme ametawaliwa. Sasa yani mke ameshakuwa na mamlaka, yani mme, yani mke anamdharau. Wanatembea tu, wako sehemu, inaweza ikatokea tu mme labda macho anayapiga pembeni, hata kama labda hakuwa anaangalia hata wanawake za namna gani. Hey, unaangalia nini? Anapigwa kofi hata kichwani, we uko namna gani? Ndani ya umati wa watu. Yes, yani mwanaume yeye anatakiwa hata kama anatembea yuko hivi tu, asiangalie pembeni, yuko hivi.
Maana kwake kila aina yote ile ambaye anaweza akafanya hivi, mwanamke atachukua kwamba unatafuta nini? Unaangalia wanawake wengine, unaona mimi sikufai, hasa namna gani? Yaani mme ana lolote la kuongea, yaani kusikiliza tu na kutimiza kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo mwanaume amekuwa kama vile mtoto mdogo kabisa, tena mdogo. So watoto ndio wanasema, hey, wewe unaangalia wapi? Angalia huko. Ni watoto ndio wanafanya hivyo, lakini imefikia sasa nafasi ya mwanaume naye pia amekuwa kama vile mtoto mdogo. Demonolojia inaendelea kusema, mbele ya mumewe mke mara kwa mara hudhihirisha hisia mbaya katika kudhihirisha uchokozi. Ni wakati huu katika wanandoa ambapo huja demon za mkanganyiko na mabishano pia, pamoja na demon za fujo. Sikilizeni kwa makini. Tayari tumeona kwamba kuna aina zingine za demon ambazo zinajidhihirisha sasa. Kwanza kulikuwa bebandambo dimabu dimabube ambazo ni demon zenye umbo la mbuzi. Kulikuwa demon ambazo ni nguva za majini ambazo wanasema sijui menguma majiba mamiwata. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu hali inaendelea kuwa mbaya, demon zingine zinajiongeza tena za vurugu, yani za mkanganyiko. Kwanza mwanaume anaanza kuwa na tayari na mkanganyiko kati ya mke na mume, kuna demon za mkanganyiko zipo, demon za mabishano zinaingia pamoja na demon za fujo zinaingia tena ndani ya ndoa moja. Hapo hali inakuwa tena zaidi mbaya tena zaidi. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyatambua vizuri. Kama jinsi nilivyosema, wifi zake wanaweza wakapata taarifa kwamba hey, kwa sababu wifi wao hawachezi sana kwa haya mambo. Wanapoona kwamba kaka yao amevamiwa, na wanaenda wanajipanga, hey wewe unaweka mtoto wetu unafikiri yeye ni nani? Wewe unajiona wewe ni nani wewe? Nini? Yani wanaweza wakaongea, lakini mwanamke kwa sababu tayari na mume yuko hapo, dada zake wanaweza kusema, kaka, mbona wewe uko hivi, uko kimya tu, haongei chochote? Anajikuna tu, anajikuna, hana lolote, kwa sababu tayari ameshafanya nini? Amesha, yani mamlaka, mwanamke ameshakuwa na mamlaka na anamsarau. Mke anaweza akasimama akasema, hey, hapa niko kwangu, ondokeni hapa sasa hivi, sitaki kuwaona tena, hapa ni nyumbani kwangu, mnapokuja kwangu lazima muwe na adabu, muangalie kuna sheria ambazo zipo ndani ya nyumba, okay, nendeni kwenu. Na mume yuko pale, hana chochote ambacho anaweza akakiongea. Hayo ni mambo ambayo yanaweza yakatendeka na yanatendeka kweli kweli. Kwa hiyo hakuna mwingine wa kuongea, ni yeye anayeongea, yeye ndio boss. Na utakuta labda nyumba yenyewe ni ya mme, labda ni jina la mme ndio liko kwenye nyumba hiyo, kwenye uwanja huo, lakini yeye kwa sababu mwanaume hana chochote, yeye anajiona yeye amekuwa ni boss, yeye ndio amekuwa kiongozi, yani yeye amevaa suruali, yeye ndio ameacha kuwa mwanaume sasa ndani ya nyumba. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea. Kitabu cha Munanganda ambacho ndani ya Biblia za kisasa wanaita Yakobo, sura ya 3 mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana palipo na bidii chungu, hapo pana demon ya mkanganyiko na ugomvi, na ndivyo huja demon za vurugu ambazo hatimaye huzalisha kila namna ya matendo maovu. Mke anaweza kuzidisha hali hiyo zaidi, anaenda mbali kabisa na kupenda kumfanya mume wake tena awe na wivu. Sikilizeni kwa makini, kumfanya mume wake tena awe na wivu. Wakati anamweka katika hali hiyo, tena atamfanya kwamba awe na wivu bila mume kutenda jambo lolote. Unajua wanawake wako tofauti, na kila mwanamke ana namna yake jinsi alivyolelewa na wazazi wake. Msikilize kwa makini. Kuna baadhi ambao wana maadili ambayo yako hivi na wengine wanaenda zaidi sana. Kila mtu ana aina yake namna alivyolelewa na wazazi wake, kwa sababu mwanamke tayari ameshakuwa na mamlaka juu ya mume wake. Anaweza kuwa anatongozwa nje huko, sikilizeni kwa makini, na wanaume wengine, anawaleta ndani ya nyumba yake, mume yumo ndani, wanafanya tendo ndani ya nyumba, Hata tena kwenye kitanda chao, mme yuko pale ndani, mme hana chochote cha kuongea, yeye anaona tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Haya mambo yanatendeka, mke anafanya hivyo na yule bwana anarudi kwake, anaona ni furaha kwake, anaona ni vizuri, mme hana chochote cha kuongea. Hizi hali zipo, zinapatikana ndugu zangu. Hiyo inategemea na kila mwanamke, maana hata kuna mtu ambaye anaweza kuwa amekosa maadili, lakini katika lengo tofauti tofauti. Kuna baadhi ambao kweli wao maadili kweli yameponyoka kabisa, na kuna wengine ambao labda maadili kidogo yapo, lakini wanawake wa namna hiyo wapo na wanafanya hivi. Mme yuko pale anaingiza, wanatoka. Mme yuko pale anaongea na wanaume wengine kwenye simu, na sio kwamba anaficha, oh baby, na mme wake yuko pale ambaye labda ni wewe kuja, hakuna tatizo, yuko hapa hakuna tatizo, wewe unaweza ukaongea tu, tatizo liko wapi? Yeye anafanya kazi hapa, yuko hapa, hakuna tatizo. Hayo mambo yapo ndani ya ndoa, hizo ndoa yapo, yanatendeka. Kwa hiyo ndugu zangu, mme awezi akamwambia mke jambo lolote. Akipenda kuongea kitu fulani, hey, ni nini wewe unapenda kufanya kitu gani? Yaani hana chochote ambacho anaweza kaongea kwa mke wake na mke aseme aone kwamba yes, afadhali umewaza kidogo. No, kwa sababu dharau imeshaingia, mamlaka yapo tayari, mme amekuwa ni mtumwa. Hii hali ya wanawake ni wanawake ambao wanapenda kuwa nafasi ya wanaume. Sikilizeni haya mambo mojawapo kuyaona. Yaani yeye ikiwa kuna mambo yote yale ambayo ni uamuzi ambao unafanyika ndani ya nyumba, ni yeye ndio anapenda kuwa na uamuzi wa mwisho. Ni wanawake ambao wanatamani kuwa pa nafasi ya wanaume. Ndio maana nikasema ni wanawake ambao wanavaa suruali, sijui mme sasa ndio atavaa kitenge, sijui. Yaani wanapenda kufanya utofauti wa kile ambacho kipo, wa mambo ambayo ni halali, wanafanya kuwa tofauti. Kwa hiyo anamdharau mume wake hata katika mambo ya tena, atamwambia hey, nenda kule kwanza, wewe huko bure, haujui hata kufanya hata mapenzi, dakika mbili tu umeisha maliza, huko kama vile jogoo. Mambo, yani anaongea mambo ambayo yatamuumiza, yatamkwaza kweli kweli mume wake. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 246. Demonolojia 1:246 inasema anakuwa mkorofi, mgomvi, hata mwenye matusi. Inaweza ikatokea hata katika nyumba, anachukua sijui, anaweza kuchukua chupi zake, sijui strings kwa wanawake, anachukua anamtupia, hey, wewe ndio unifulie ikiwa wana mashine ya kufua, hey, nifulie huko nini. Yaani mwanaume hana chochote ambacho anaweza akata, anachukua anaenda kufua, anafua mavazi yake mengine tu anaweza kaleta, hey, anamtupia pale, hey, fua huko, anafua. Mme amekuwa kama vile ni mtumwa tayari, amekuwa mtumwa, hana chochote ambacho anaweza akapinga, anaambiwa na anafanya hivi. Kitabu cha Byala Bamunya ndani ya Biblia, Byala Bamunya ndiye wanaita Mezali sura yake 21 mstari wa 19. Byala Bamunya Mezali 21:19 inasema, afadhali kuishi katika kona isiyo na watu kuliko kuwa na mke mgomvi na mkorofi. Ni kweli. Kwa hiyo mwanamke tayari baada ya kuwa na mamlaka juu ya mume wake na tayari dharau imeshajidhihirisha, ndipo kuna ishara ya tatu sasa, yaani anafungua mlango wa tatu ambao ni utawala. Sasa hicho ndio kipindi cha mwisho, yani kumtawala kikamilifu mme, ndio kipengele za ishara ya tatu, utawala. Yani kuna mamlaka, kuna dharau na kuna utawala sasa, kwa sababu ikiwa umesha kuwa na mamlaka kwa kitu fulani, dharau inaingia, na ikiwa dharau ipo, basi utakamilisha sasa utawala wako sasa uwepo, ukiongea kila kitu kinamalizika. Kwa hiyo ndio ishara ya tatu, utawala. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 247. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 247 inasema, Mwanamke huyu huishia kuamua ni lini mume wake atafanya naye tendo la ndoa. Haya tuliyaongea. Mwanaume ataambiwa kwamba hey, ni mara mbili kwa wiki, aidha mara moja kwa mwezi, hana chochote cha kupinga. Yaani ni mke ndiye anayeamua, yeye akipenda hapo, hey, kuja huku, lazima afanye kazi yake. Yaani ni yeye ndiye anayepanga ni lini ambapo tendo litafanya. Lakini fanyeni angalisho. Nasema kaka zangu, fanyeni angalisho, maana kuna wengine ambao watasema ya ni kweli kabisa, ibada umegusa kabisa, hiyo ni kweli, wengi wapo wanakataa. Na kuna mambo mengine ambayo yako tofauti hapa. Siongelee wanawake ambao kulingana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya familia, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yaendi vizuri, yani hakuna uaminifu kwa hiki, ndio anakataa, anasema hey, ndio hivyo, anasema no, hapa ni wanawake ambao wana hii hali ambayo tunaendelea kuongelea hapa. Labda huku mnaweza mtauliza maswali, hakuna tatizo, tutajibu kulingana na ukweli zaidi sana. Kitabu cha Esombe ambaye wanaita Paulo, Esombe sura yake ya 18 mstari wa 6 inasema hivi: msinyimane kwa ukaribu mmoja kwa mwingine, wala kimwili kwa masafa marefu, isipokuwa kwa makubaliano ya upande zote mbili na kwa muda, ili kuchukua muda wa kusali, kutafakari na kukutana baadaye. Vinginevyo na hatari ya kupoteza udhibiti wenu na kujiingiza katika majaribu ya shetani mjima bubei, roho mbaya. Esombe anapenda kusema kitu gani? Mnaweza kuwa katika ndoa, mke anapenda tendo, mme apendi, mme anapenda, mke apendi. No, sio hivyo ndio inatakiwa hapa. Mnafanya mazungumzo, maana ndani ya ndoa kuna mazungumzo, kuna ushirikiano na kuna heshima. Ni mambo matatu ambayo yanajenga ndoa. Sasa ikitokea kwa mfano fulani, aidha mme wako ndani ya ndoa anasafiri, mfano, mnapatana kwanza ni muda gani ambayo atafanya, mnapanga kila kitu. Kwa sababu ya nini? Ili msifungue milango ya tamaa na msinyimane ndani yenu, kati yenu, sio vizuri. Lakini mazungumzo yawepo kila wakati, kwa sababu mnapofanya mazungumzo, hapo ndipo mtamaliza kila kitu. Hakuna jambo gumu, hata kama kuna tukio gani ambalo limetokea ndani ya ndoa, fanyeni mazungumzo tu, haijalishi ni nini. Wewe unasema ya ninajihisi aibu. Unajihisi aibu namna gani wakati wewe na mke wako mnapokuwa katika tendo, nyote mko kama gesi mlivyozaliwa? Sasa maneno tu ambayo yapo ndio unaona aibu kuongea na mke wako au mume wako, na kuna mambo mengine ambayo kwa mujibu wa wengine wanaweza kusema kwamba ni aibu zaidi. Hayo hakuna aibu, lakini kwa maneno ambayo unayaona kwa mke wako aidha kwa mume wako, mnashindwa kuongea. Mnaongea, mazungumzo ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ndio maana Isombe anasema hapa ni vizuri kufanya mazungumzo, msinyimane, kwa sababu hapo tayari shetani mdima bobe anaweza kawavamii kwa mawazo. Unaweza kufikiri labda niende nje au mengine. No, sio vizuri. Kwa hiyo mazungumzo ni kitu kizuri. Kwa hiyo utawala wa wewe mwanamke, kulingana na wewe mwanamke, anaweza kaenda mbali zaidi sana. Ndugu zangu, kuna wanawake ambao wako hivyo, musikilize kwa makini. Mchana sijui walikuwa katika kazi zake, amekuwa na uchafu mambo mengine, lakini usiku inapokuja wakati huo hata kwenda kuoga vizuri, anapenda mume wake aje ampatie raha, na hiyo raha ataitumia namna gani? Na kinywa pale kuna maarufu nini, mme kwa sababu ametawaliwa hawezi chochote cha kuongea. Anaweza kuwa labda ameenda sijui akuosha meno vizuri, mke anamwongelea mume wake kwenye kinywa nini, na harufu inakuja inaingia, mume yuko pale, hawezi akaongea chochote. Hizi ni aina za wanawake ambao wako hivyo, ambao wanaweza wakafanya mambo kama hayo, ikiwa kweli kweli utawala umeingia kwenye kiwango hicho cha mwisho kabisa. Haya mambo yanatokea, yapo na wanafanya hivyo. Kuna wanawake ambao wanafanya hivyo. Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 248 hadi 250 nasema, mke humjulisha mume wake kwamba hafai kitu kwamba yeye hana maana yoyote, kwamba hamstahili, Kwamba anaweza wakati wowote kuchukua mtu tajiri pa nafasi yake au mzuri kuliko yeye anapotaka. Yaani mke tayari sasa ndio ile namna ya kumpenda mme awe na wivu kwake, yaani mme asifikirie wanawake wengine, yaani awe katika utawala. Anasema hey, wewe unajiona namna gani? Kuna wanaume wengine ambao wanaweza ikachukua, kuna wanaume ambao wana pesa nini, lakini angalia niko na wewe tu. Kwa hiyo afanye nini? Aendelee kunyenyekea chini. Niko na mwanaume wengine, hasa labda wengine ambao wana sura nzuri kuliko hata wewe, ambao wanaweza wakaja wakanioa, aidha niko niwe nao. Sasa mwanaume naye pia anaposikia maneno anasema, hapa mimi naweza nikakosa. Kwa hiyo anamfanya mwanaume ili aendelee kutulia chini ya utawala wake. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio sababu halisi ya msingi kwa nini anatumia hayo maneno. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatendeka. Kwa hiyo anamwambia kwamba hauna thamani yoyote. Kuna wanaume wewe ni bure kabisa, wewe unashinda wanaume wengine. Kwa hiyo wewe, yani anamdharau hadi mwisho, lakini hawezi akapenda kwamba amwache. Atapenda kuwa naye tu. Kwa nini usiondoke sasa ikiwa unamuona kwamba yeye hastahili na mwingine? No, kwa sababu kuna faida fulani ambayo anaipata, hawezi akaondoka. Na mume naye kwa sababu ametawaliwa, hana hata mafikira hata mengine. Sasa hiki kitendo cha mwanamke kumtawala mume namna hiyo inamfikia hata mwanaume anaanza kuwa na woga, hata anapokutana na wanawake wengine tu, anawaona tu moja kwa moja, ataona wanawake, yani ataona mke wake ndani ya wanawake. Ndio maana kuna wanaume wengine ambao hawawezi hata kuongea na wanawake. Unajua hicho kitu? Kuna wanaume ambao hawajui hata namna gani wanaweza wakaongea na wanawake, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanatendeka ndani ya ndoa zao. Wanafikiri kwamba kila mwanamke yuko hivyo, yani mwanaume amesha kuwa na woga. Hayo mambo tunayaona sana huku tuliko. Ni mambo ambayo yapo sana tena sana. Kulikuwa wakati fulani, tawapatia kwanza hii, tulikuwa kazini, tulikuwa na mkutano kidogo kabla ya kazi. Sasa kuna mwanaume mmoja mzungu ambaye ni mfanyakazi mwenzangu, tulikuwa katika mazungumzo, akasema kwamba bwana, unajua mimi bosi hapa yeye ananisumbua kila wakati, yeye kunipatia nani kazi, yeye fanya hiki fanya hiki, lakini tena nikirudi nyumbani tena kuna bosi mwingine ambaye naye pia ananisumbua. Anaongelea mke wake. Yaani nikaangalia, nikamwangalia, nikasema, na alikuwa very serious eh? Tena alikuwa anaonyesha kabisa kabisa huruma. Bosi yuko kazini, bosi nyumbani. Na ni kweli ngisi ni ndivyo ilivyo. Yaani bwana ana amani. Hiki ni kitu ambacho kipo katika ndoa. Kuna wanaume sisi tunaanza kazi asubuhi asubuhi, hata masaa moja, utakuta kuna mwanaume mwingine yeye atafika kazini saa 11:30 asubuhi, lakini kazi inaanza saa 1. Jiulize kwa nini amekuja mapema? Nyumbani hakuna amani. Haya mambo yapo ndugu zangu, haya mambo yapo. Kwa hiyo mwanaume anajiona kwamba yeye sio kitu chochote. Kelele, yes, kelele za mke, usumbufu, hasira. Mwanamke mwingine anapewa likizo, wakati fulani tukaambiwa kwamba siku fulani tutakuwa free, hatutafanya kazi. Mwanaume anakasirika, namna gani hatutatumika, namna gani tuwe free, nitafanya nini nyumbani? Sema hii sisi wengine tunafurahia tuko free, wewe kwake ni taabu, kwa sababu anajua kwamba anaporudi nyumbani yani amefika kwa simba wa kike. Na hili ni jambo ambalo ni mbaya sana ndugu zangu. Kwa hiyo mwanaume yeye anajichukulia, yani mwanamke anajichukua yeye ndio mwanaume sasa ndani ya nyumba. Anafanya kitu fulani anaweza akafanya. Kuna wengine ambao baadaye sana anakuja kumwambia mume wake kwamba nimefanya hivi. Mume anaona kweli kweli hicho kitu asingelikifanya, na huenda asingelikifanya bila kumueleza yeye, lakini kwa sababu mume ametawaliwa, hana cha kuongea, sema asante, hakuna shida kama atamuita namna gani, kwa sababu ametawaliwa, hana chochote cha kuongea, anakubali matokeo. Lakini hivyo sivyo, ndoa haitakiwi kuwa hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo mwanaume anaanza kuogopa sasa uamuzi ambao mke anaweza akauchukua sasa.
Ndio maana demonolojia inaendelea kusema anamfanya aelewe kwamba hana uwezo wa kufanya ngono, kwamba analalamika kwa makusudi ili kumfurahisha. Nasema wewe unafikiri ni kaza hata tendo au juu hata kufanya mapenzi huko. Unafikiri unaposikia kibi nalalamika, sio kwamba oh, labda unafanya vizuri. No, napenda tu ili nikufurahishe tu ujise raha, lakini haujui chochote, wewe ni bure. Ndio maana nikasema anaweza akasema kwa wewe huko kama vile jogoo. Jogoo bro kidogo umeisha, yani dakika mbili hauwezi. Hayo maneno anaweza kaongea, anaongea ili kumdharau, kumuonyesha kulikuwa na mdharau mume wake. Anaanza kumkosoa, kumdharau. Katika hali hii anajiruhusu kusogelewa na kutongozwa na wanaume wengine. Hicho nilikiongea hapo awali. Anaamua kutongozwa na wanaume wengine kumrazi, na anawaleta ndani ya nyumba kama nilivyosema. Huyu mwanamke atakuwa pale kukagua simu ya mume wake, anaangalia kuna message gani ambazo zinaingia, ni nani anamtumia message, anakagua kila kitu. Akiona kwamba kuna message ambayo hajaelewa, hey, kuja huku, huyu ni nani? Mwanaume anapokuwa anaongea, labda anaenda pambia, hey, kuja ongelee hapa hapa. Hey, unaenda kulificha, unafanya nini? Unafanya mazungumzo na watu wengine. Kwa hiyo mme ana amani, mme ana furaha, mme anakuwa ni mtumwa ambaye hana chochote. Ndio maana kitabu cha Dale ambayo inaita Petro sura yake ya kwanza mstari wa 6 nasema, mnajifurahisha hata ikiwa ni lazima. Sasa kuhuzunishwa kwa muda kidogo, sio kwa hiari, kwa kila aina ya majaribio kutoka kwa demon za matukio. Dale sura yake ya kwanza mstari wa 82 inasema, rafiki zangu wapendwa, msishangae kuwa katika moto kamili wa jaribu unaotokana na demon za matukio, kana kwamba kuliwatokea kitu kisicho cha kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mama ambaye anaweza akatendeka ndani ya familia, kuna majaribu ambayo anaweza akatokea, lakini muelewe kwamba ni jaribu ambazo zipo, ila ili kumaliza hizo jaribu ni vizuri kufanya mazungumzo. Mazungumzo, mnakaa chini, mnaangalia neno linasema namna gani, nini tunatakiwa kufanya ili kwamba tuondokane na hii hali ambayo imejidhihirisha katika ndoa yetu. Mazungumzo, ushirikiano na heshima ni mambo matatu. Narejea haya, yaweke ndugu zangu, wekeni ndani ya vichwa mambo matatu katika ndoa. Bila hayo mambo matatu, kukose kimoja, ndoa inaanza, mguu umeshatoka. Na kuna mingine hata kimoja kikikosa, miguu yote imetoka tayari. Kwa sababu ndio maana ni hatari zaidi sana kunapokosa mazungumzo katika ndoa. Sasa mtafanya kitu gani? Imeisha hiyo ndoa, haipo. Ushirikiano. Ushirikiano ni nini? Mke na mume mnakuwa kama hivi marafiki, yaani hakuna aibu, hakuna kufichana hiki na hiki, mnashirikiana, mnashirikishana kwa mambo kadhaa, na heshima iko pale. Mume anamheshimu mume kwa sababu mke anamheshimu mume kwa sababu ni kitu cha nyumba pia. Mume pia anamheshimu mke kwa sababu pia ni mke wake, ni msaidizi wake. Kwa hiyo heshima ni pande mbili, upendo pande mbili, sio kwamba ni mume ndio anapenda mke tu, mke yeye anamheshimu. No, wote wawili, heshima na upendo kwa wote wawili. Na hombo, hayo ni mambo ambayo ni muhimu. Sasa ili tunaenda kumalizia malizia, ukiona katika ndoa yenu kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, hakiko sawa, unajihisi labda unatawaliwa na mke wako, unaona kwamba mke wako anakudharau, ana hali kama hizo ambazo tumetaja hapa, jua kwamba hiyo ndoa inataka kuharibika, aidha imeshaharibika tayari. Yes, jua kwamba hiyo inataka kuharibika, aidha imeshaharibika tayari. Ikiwa hizi hali ambazo tumezitaja hapa unaziona ndani ya ndoa yako, jua ndugu yangu, hiyo sio ndoa, hiyo sio ndoa hata kidogo. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 251 inasema mume wa mwanamke huyu anaanza kujiona asiye na maana na kutawaliwa. Ni kweli, sababu mume kama jinsi ilivyosema hawezi akaenda kwa wanawake wengine, aweza atakusalimu tu, yani anawoga, hana amani tena.
Yaani anajiona hayuko, si mtu ambaye amefaa tena, kwa sababu mwanamke amemfanya mme mwenyewe ashushe thamani yake mwenyewe. Na huyu mwanamke sote tumeona kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu kuna demon fulani ambazo zimemwingia huyu mwanamke ili kufanya hivyo kwa mke wake, kwa mume wake. Mnaona hicho kitu? Kwa kikawaida, ikiwa hizo demon zisingelikuwepo, huenda huyu mwanamke asingelikuwa na hiyo hali, asingedhihirisha hiyo hali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo ambacho kinasababisha ndoa ziingie katika hali hii. Kitabu cha Mutatedi sura ya 9 mstari wa 2, Mutatedi 9:2 inasema, usijitoe kwa mwanamke kiasi kwamba anakutawala. Yes. Hapana, kuna wengine kweli kupenda ni vizuri zaidi. Kupenda, upendo ni vizuri, lakini sio ule upendo ambao unajiweka kama uishakuwa sijui kitoto, hauna chochote ambacho unaweza ukaongea hata mbele ya mke wako kwa sababu unampenda. No, huu umeshakuwa ni ujinga sasa. Biblia inakuambia kwamba usijitoe kwa mwanamke kiasi kwamba anakutawala. Kutawala ni mwanamke hatakiwi kumtawala mwanaume. Hilo halikuwagi na halitakiwi. Ndiyo, hiyo haitakiwi. Kwa nini kumtawala? Tayari umeenda nje na sheria za kiroho. Ikiwa katika ugomvi wenu, maongezi yenu, sijui labda vurugu ambazo mtakuwa nazo katika ndoa, mke wako anasimamisha mkono. Hey, sikilizeni kwa makini. Anakupiga kofi, imeisha hiyo ndoa, imeisha. Sikilizeni kwa makini, haya ndio mambo ya kiroho. Hiyo ndoa haipo. Narudilia, ninyi mlio katika ukweli, mke wako anasimamisha mkono huu, anakupiga kofi, hiyo imekwisha, haipo. Hiyo ndoa imeisha, kwa sababu mlango ambao umefunguliwa hapo kiroho ni pana. Anainua mkono wake, anakupiga kofi, ndoa haina umuhimu wote tena, hakuna. Kwa sababu katika kiroho, ndugu zangu, ni mlango mpana wa ajabu ambao umefunguka moja kwa moja. Hata ikiwa mke wako sijui anakupazia sauti, anafoka, anakufokea, anakufokea, anaongea na wewe kwa dharau, tayari mlango umeshafunguka, tayari mlango umeshafunguka tayari. Kwa hiyo inabaki kujiuliza maswali. Je, utakuwa na mwanamke huyo? Ndiyo, aweza hapana. Uamuzi wako kabla haijatokea ni wewe mwenyewe kuamua nini utakifanya. Maana ni kufuru mwanamke kumpazia sauti mume wake, ni kufuru, kwa sababu kuna haki ya mzaliwa wa kwanza kulingana na mwanaume. Hivi tuseme kwa mfano, uko na kaka zako aidha mama yako ambao ni wakubwa kwa wewe, mama ambao ni wamekuzaa, uko na kaka zako ambao ni wakubwa, unaweza ukamfokea kaka yako hivi tu, hata kama amekosea, unaweza ukamfokea, unaweza ukamfokea. Unajitafutia kitu gani? No, heshima inatakiwa. Lakini na wewe mwanaume haujaambiwa kwamba ndio kwa sababu imekuwa hivyo na sasa na wewe sasa ndio unamfokea tu mke wako bo, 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 bila hata kosa lolote, bo, bo, bo. No, haijamaanisha hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo, hapana. Lakini kufuru ya aina ya juu sana, mwanamke kupaza sauti kwa mume wake. Haijamaanisha kwamba ataongea, mume wangu nilikuwa nasema hivi, labda unaweza kanisaidia. No, sio, haijamaanisha hilo. No, kupaza yani kufokea mume ndio tunamaanisha, sio kuongea kwa hiyo sauti ya chini. No, hapana. Hiyo ndio tunamaanisha zaidi. Maana unaweza kuwa na haki kwa mume wako, yani labda mume amekufanyia kitu ambacho si kizuri, hiyo ni haki yako.
Lakini usipoteze hiyo haki yako kwa kusema ya kwa sababu niko na haki hata nifanye hivi. No, utaipoteza na ulikuwa nayo. Unatakiwa kubaki tu katika hali yako, katika haki yako, na unaongea kwa unyenyekevu, kwa utulivu, haki yako utaipata vizuri. Lakini kuna wengine kwa sababu naona kwamba mume wangu amekosea hili, basi yuko wapi? Anajifungia sijui kitambaa, sijui anajifunga ndani. Ulifanya hivi kwa nini? Na hapana, sio hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hapana, sio kwa namna hiyo. Haya mambo tunayaona sana katika ndoa, utakuta vurugu zimo za ajabu ndani ya nyumba. Lengo ni kwa sababu hakuna mazungumzo, hakuna ushirikiano na hakuna heshima. Ndio maana mnaona haya mambo yanajidhihirisha katika ndoa, na ni kitu ambacho si kizuri, ndugu zangu. Sasa ili kumalizia, ni kupenda kwenda kwenye kitabu cha Esombe pia na demonolojia tunamalizia. Esombe 33:10 inasema hivi: usimpe shetani mudima bobero mbaya nafasi ya kukutawala kupitia demon za matukio. Usimpe shetani mudima bobero mbaya nafasi ya kukutawala kumrazi kupitia demon za matukio. Usimpe shetani nafasi hiyo. Kitabu cha Demonolojia mstari wetu wa mwisho, sura ya kwanza mstari wa 252 nasema, mke huanza kumpuuza mumewe anapopika chakula ni kwa ajili yake mwenyewe. Yaani mme yeye anapika chakula cha familia yote mzima, lakini ikiwa ni mke ndio atapika chakula, yeye anajipikia yeye mwenyewe. Mme anapopenda yeye jipikie mwenyewe, suna mikono suna nini, lakini mme anaambiwa aende kupika, na anapopika tena mke anasogea kula na kula chakula. Hizi ni hali ambazo zipo. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo tumeyaona. Ikiwa demon za zenye umbo la mbuzi ambazo ni bibanda mbudima mundima bobe, yani satyrs, yani ni demon zina umbo la mbuzi, na kuna menguma madiba ambazo wanaita nguva za majini ambazo katika lugha zingine ni mami wata, zinapoingia katika familia na zinamgusa mwanamke, kuna mambo matatu au ishara tatu ambazo zinaonekana kwa huyo mwanamke ndani ya ndoa. Tumeona ya kwanza, mwanamke atatafuta kuwa na mamlaka juu ya mume wake. La pili, dharau itaingia baada ya mamlaka. Na ya tatu, yani anamtawala kikamilifu mme wake. Haya ni mambo matatu tayari mjue kwamba hapo huyo mwanamke kuna demon fulani ambazo zimempaga. Na katika hayo tukaona kwamba kukajidhihirisha hali zingine, demon zingine za fujo, za mkanganyiko, za vurugu zinaingia pia ndani ya ndoa hiyo. Hayo ni mambo ambayo tumeyaona. Kwa hiyo kwa leo ni upande huu ambao nimeongelea kuhusiana na huyo mwanamke. Wakati ijayo neno likiruhusu, tutagusia tena mwanamke sasa, mwanamke ambaye ana wivu. Hilo tutaenda kuligusa pia neno likiruhusu, na baada ya hapo tutaongelea tena kuhusiana na ushauri sasa ambao utakuja kati ya wanandoa. Tutagusia sio tena kwa mke mmoja, no, nyote pamoja, nini mnatakiwa kukifanya sasa. Kuna ushauri ambao utakuja kwenye kipindi kingine, na baada ya hapo labda tutaongelea pia kuhusiana na utongozaji, uzinzi na talaka. Hayo tutaongea pia neno likiruhusu. Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana ambavyo tutagusia kuhusiana na mambo ya ndoa, ni mengi ambayo yapo. Kwa hiyo niwaombe kwamba nisimamie hapa kwa siku ya leo. Ikiwa kuna swali kuhusiana na hili ambayo tumeongea, mnaweza mkauliza, na pia ikiwa kutakuwa swali zingine nje ya mada, haina tatizo, mnaweza mkaziuliza tu. Luba anaendelea kulitukuza. Asanteni sana.